Nini kimetokea pale?
Hakika ni miujiza mtume. Yesu mtenda miujiza anaendelea kuponya watu.
Nini kimetokea?
Huyu mtoto kutokea Mwanza yuko na baba zake mtume.
Aha.
Kutokea Mwanza wamekuja, mtoto alikuwa hawezi kabisa kutembea.
Aha.
Mara baada ya maombi mtoto amenyanyuka na ameanza kutembea.
Ndio huyo hapo.
Ndio huyu unayemuona mtume.
Simama juu, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtoto.
Stand on your feet and clap your hands to Jesus.
Nani amekuja naye?
Amekuja na baba zake mtume.
Yuko wapi babake? Wewe ndio babake?
Nipo hapa.
Alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Mlikuwa mnambeba tu.
Nilikuwa nambeba.
Nini kimetokea leo?
Leo naona tu mtoto anatembea.
Ukaanza kuona anatembea.
Eh.
Nani amemponya mtoto wako?
Yesu.
Mlete hapa mtoto. Yesu amemponya. Muinue. Lete mafuta. Mpaka alikuwa na sugu hizi.
Yaani shida.
Hizi shughuli ni kwa nini zimeota kwa ajili ya nini? Kujiburuza.
Yaani mimi nakaa nani Morogoro.
Unaweza kuona.
Sasa baba yake huyu alikuwa naye Mwanza.
Baba yake?
Alikuwa naye Mwanza. Sasa nimempigia simu muda mrefu kwamba njoo bwana tumpeleke Dar es Salaam kwa Mwamposa. Hanielewi.
Alikuwa mbishi huyu. Ulikuwa mbishi?
Nilikuwa natumia dawa za kienyeji lakini nikashindwa.
Dawa za nini?
Za kienyeji mwaka mzima.
Ikashindikana. Huyu akikwambia unasema achana na huko.
Nikashindwa. Akanipigia simu huyo nikaona kwamba mpuuzi tu.
Mpuuzi tu.
Baadaye mwezi huu mwezi wa kwanza huo. Nikaamua sasa.
Kwamba twende.
Kumbe huku ndo uponyaji wake huyu mtoto.
Pigia Yesu makofi. Hakuna ulemavu tena kwako kijana. Nimekubariki. Nafuta hii laana. Utakuwa kimo na hekima kimpendeza Mungu na wanadamu. Nenda ukatembee, ukakimbie na ukasome na kufanikiwa. Jesus name.